Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu.
Baina ya nchi hizi mbili, hasa katika
Mamlaka ya usafiri wa anga Tanzania imezuia makampuni matatu ya ndege za Kenya kufanya safari zake nchini humo.
Mwanzoni mwa mwezi huu, mamlaka ya anga ilipiga marufuku shirika la ndege la Kenya kufanya safari zake.
Hii ikiwa ni mara ya pili kwa Tanzania kuchukua hatua hiyo.
Idadi kubwa ya watalii tunaowategemea Tanzania wanapitia Kenya, na wanapitia Kenya kwa sababu ile landing fee, fee ya kutua kwa ndege kwa nchi ya Kenya ni ndogo kuliko fee ya kutua kwa ndege kwa nchi ya Tanzania.
Huku baadhi ya mashindano ya michezo kote Marekani yakiahirishwa kufuatia kupigwa risasi kwa Bwana Blake, maafisa usalama 200 wamiminwa katika jimbo la Wisconsin. Brenton Tarrant, mzungu mwenye itikadi kali aliyeua watu 51 kwenye misikiti miwili nchini New Zealand, ahukumiwa kifungo cha maisha. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na maoni. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Mamlaka ya usafiri wa anga Tanzania imezuia makampuni matatu ya ndege za Kenya kufanya safari zake nchini humo. Hii ni mara pili kwa nchi hiyo kuzuia ndege za Kenya kufanya safari zake nchini Tanzania. Akizungumza na gazeti la The Citizen, mkurugenzi wa mamlaka ya anga Hamza Johari amesema ni mwendelezo wa mzozo baada ya Kenya kutojumuisha Tanzania katika nchi 130 ambazo wageni wake hawapaswi kuingizwa karantini. Mwandishi wetu Humphrey Mgonja ana taarifa zaidi.
Makampuni ya ndege yaliyozuiwa ni Air Kenya Express, Fly 540 na Safari Link Aviation. Kwa mujibu wa mamlaka ya anga Tanzania, wanasema uamuzi huo ni kutokana na mgogoro uliokuwa ukiendelea baina ya nchi hizi mbili, hasa katika sekta ya usafirishaji. Mwanzoni mwa mwezi huu, mamlaka ya anga ilipiga marufuku shirika la ndege la Kenya kufanya safari zake nchini Tanzania hadi nchi hizo walipokaa na kuzungumza namna ya kutatua mgogoro huo. Wadau wa utalii wanasema migogoro hii isipopata suluhisho huenda ikaathiri sekta ya utalii.
Idadi kubwa ya watalii tunaowategemea Tanzania wanapitia Kenya, na wanapitia Kenya kwa sababu ile landing fee, fee ya kutua kwa ndege kwa nchi ya Kenya ni ndogo kuliko fee ya kutua kwa ndege kwa nchi ya Tanzania. Kwa hiyo mimi ningeishauri tu Tanzania kama inawezekana washushe landing fee na ili iwe sawa na Kenya au iwe chini zaidi ya Kenya ili watalii wengi waweze kutua Tanzania.
Katika suala hili la kuzuiwa kwa ndege za nchi ya Kenya kuingia nchini Tanzania, kwa upande wa sekta ya utalii tumeathirika kwa sababu kuna wageni ambao unakuta wana packages za safari ambazo wanazotaka kuzifanya. Yawezekana anafanya sehemu ya utalii Kenya na sehemu nyingine anafanya Tanzania. Sasa kulingana kwa hali hii ambayo imetokea, basi unakuta anazuia au ana cancel hiyo programu yake kwa sababu ya zuio la baadhi ya ndege za nchi fulani kuingia.
Hivi karibuni Kenya ilitoa orodha ya nchi 130 ambazo raia wake wangeweza kufika nchini humo bila kukaa karantini kwa siku 14, na hii ndio ilianza kuibua mgogoro katika sekta ya usafirishaji, na wengine wanasema kudhoofisha diplomasia ya nchi hizi.
Mvutano basi kati ya Kenya na Tanzania ambao unaathiri vibaya sekta ya utalii umechukuliwa vipi na Kenya? Hudhaifa Aden kutoka kitengo cha biashara cha BBC anatuarifu zaidi kuhusu hatua za hivi karibuni.
Tanzania ilichukua hatua hii mara tu Kenya ilipotoa orodha ya nchi 130 ambazo wasafiri wake hawatawekwa karantini watakapoingia nchini humo. Tanzania haikuwemo kwa hiyo orodha. Hii ni kumaanisha raia wa Tanzania wanaozuru Kenya watahitajika kwenda karantini na kupimwa iwapo wana maambukizi ya COVID-19. Hatua hii ya kudhibiti janga la korona imeongeza mzozo wa kidiplomasia kati ya nchi hizi mbili. Kampuni hizi za ndege husafirisha watalii kila siku kuelekea Tanzania kuzuru mbuga za wanyama kama vile Serengeti, Manyara na Ngorongoro.
Sekta ya utalii ni sekta ambayo imedhurika sana kutokana na hili janga la corona, Na kwa hivyo tukianza kujiwekea vizuizi ambavyo vitatuzuia kuweza kufanya biashara pamoja, itakuwa ni ngumu zaidi. Na kando ya biashara pia ya utalii, pia biashara kawaida pia itakuwa inadhurika. Kwa hivyo tunaomba kwamba serikali mbili na viongozi waweze kuketi pamoja, kwa sababu katika ile spirit ya East African Community waweze kutatua haya matatizo.
Waendeshaji wa sekta ya utalii Kenya wanalalamika hatua hii ya kupiga marufuku kampuni za ndege kuingia nchini humo na kunadi kuwa inawalazimisha watalii wanaotarajia kuzuru nchi zote mbili kuchagua moja, hivyo kupiku mapato ya kiutalii. Kampuni ya ndege ya Kenya, Kenya Airways, pia iliwekewa marufuku ya kuingia Tanzania baada ya serikali ya Kenya mapema mwezi Agosti kuiondoa katika orodha ya nchi 19 zikiwemo za Afrika Mashariki ambazo raia wake hawatalazimika kuwekwa karantini kwa siku 14 watakapoingia nchini humo. Awali pamekuwa na mazungumzo kati ya nchi hizi kuhusiana na suala la ndege za Kenya Airways kuruhusiwa nchini Tanzania, ila kufikia sasa bado Kenya Airways haijaanza safari hizo. Awali mwezi huu, waziri wa uchukuzi nchini Kenya James Macharia alikanusha kuwepo kwa mzozo wa kidiplomasia kati ya Kenya na Tanzania, lakini mvutano huu wa mara kwa mara unaathiri pakubwa ushirikiano na biashara kati yao. Hudhaifa Aden, BBC.
Naam, basi na sasa tunaungana na mwandishi wetu wa kitengo cha biashara Zawadi Mudibo tueleze zaidi. Zawadi, je, hii inamaanisha nini hasa katika sekta ya biashara?
Naam, utata huu ambao tumezidi kushuhudia katika mataifa haya jirani unamaanisha kwamba kuna kuwa na uhusiano ambao si mzuri, ambao unazidi hata biashara. Kuna kuwa na ile hali ya kuona kinyongo, mbona wenzetu wanatufanyia hivi katika pande zote mbili, na katika biashara inakuwa ni vigumu iwapo wewe ni mwagiziaji bidhaa kutoka taifa jirani ama unauza bidhaa zako taifa hilo lingine, kunakuwa sasa na shida. Kuna bidhaa ambazo huagiziwa au kutumwa nje katika mataifa yote mawili kupitia usafiri wa ndege, na wakati mwingine inahitaji ya kwamba wanaohusika pia wanasafiri kuelekea pande zote mbili. Kwa hivyo biashara sasa itaanza sasa kufifia na huenda ikaathiri mapato ya jumla baina ya mataifa haya mawili.
Lakini kati ya nchi hizo mbili, japo ndio zote zinatunishiana misuli, nani atapata hasara zaidi?
Naam, ni vigumu kujua kwamba ni nani atapata hasara zaidi. Ni kama vile ukiwa umealikwa mankuli alafu mwenzako amwae sima ama mwage sima chini na wewe umwae kitoweo, nyote mwalala njaa. Kwa hivyo tuseme ya kwamba athari iko kote kuwili. Tukiangazia katika masuala ya hela, kufikia mwaka huu Kenya iliweza kuorodhesha Tanzania kama taifa la pili bora zaidi miongoni mwa washirika wa kibiashara. Zaidi ya dola milioni 31 ambazo ni thamani ya bidhaa ambazo Kenya iliweza kuagiza ama kuuza kule Tanzania. Na katika upande ule mwingine, Tanzania nayo katika zile tunasema statistics za mwaka wa 2018-19, Tanzania iliweza kuuza nje, ambayo ni kuuzia Kenya bidhaa ambazo zilikuwa na takriban thamani ya dola zaidi ya milioni 33. Kwa hivyo kuna hasara kubwa kote kuwili iwapo mzozo huu hautatatuliwa.
Na basi katika masuala ya biashara, zinaelekea wapi nchi zote hizi?
Swala sasa linazidi mataifa haya mawili. Kuna swala zima la Jumuiya ya Afrika Mashariki, muungano huo na utangamano. Itakuwaje ya kwamba mataifa haya yameweza kurejelea masuala ya vikwazo katika hii miaka yote ili kuhakikisha kwamba kuna soko huru katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, nayo ni Kenya, Tanzania, Uganda, Rwanda na hata Sudan Kusini na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo ilituma maombi ya kuweza kuungana na mataifa haya. Kwa hivyo iwapo mzozo huu hautotatuliwa, basi itamaanisha kwamba kutakuwa na hali ya sintofahamu, na si baina ya mataifa haya mawili, bali pia inaweza ikaathiri biashara ya jumla katika jumuiya nzima ya Afrika Mashariki.
Shukran sana. Ni mwandishi wetu huyo wa kitengo cha biashara hapa BBC, Zawadi Mudibo. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na basi matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu kama ulivyosikia hapo bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhura Yunus.
Karibu tena katika Dira ya Dunia na mko nami Zuhura Yunus. Mzungu mwenye itikadi kali aliyeua watu 51 kwenye misikiti miwili nchini New Zealand ahukumiwa kifungo cha maisha gerezani. Anakuwa mtu wa kwanza katika historia ya nchi hiyo kupata adhabu kama hiyo. Brenton Tarrant kutoka Australia amekiri mashtaka ya mauaji na ugaidi kufuatia tukio lililotokea mjini Christchurch mwaka jana. Akisoma hukumu yake, jaji amesema mtu huyo hakuwa na huruma yoyote kwa waathirika. Fatma Abdallah anatuarifu zaidi.
Kwa siku tatu zenye simanzi, Brenton Tarrant alihusika na mauaji kwenye misikiti miwili mjini Christchurch. Alikaa kizimbani huku familia za waliouawa zikimkabili moja kwa moja kwa hasira na uchungu mwingi.
I never would have ever imagined that the country in which my parents immigrated to.
Sikuwahi kuwaza kuwa nchi ambayo wazazi wangu walihamia kutafuta usalama na maisha bora kwa watoto wao ingeishia hivi. Haikutakiwa kutokea kabisa.
This didn't have to happen.
While you are in prison, you'll come to reality.
Ukiwa gerezani utafahamu kuwa sasa upo jehanamu na moto tu ndio unakusubiri.
Only the fire awaits you.
Jaji amechukua takriban saa nzima akimkumbusha Tarrant juu ya kila aliyemuua na kumjeruhi, pamoja na uchungu ambao jamii ya Kiislamu inakabiliwa nayo kwa sasa. Baada ya hapo akatoa hukumu.
Your offending constituted extreme violence.
Matendo yako yalikuwa ni ya kikatili mno, ni unyama usioelezeka. Matendo yako hayakuwa ya kibinadamu.
Brenton Tarrant sasa ni mtu wa kwanza nchini New Zealand kupewa adhabu kamili ya kifungo cha maisha. Wengi wa walionusurika pamoja na familia za waliokufa walitaka jaji kutoa adhabu hiyo na wanahisi haki imetendeka.
She is happy that justice has been served, but
Amefurahi haki imetendeka. Huyo ni mtu mwovu na anastahili kila kitakachomjia. Anasema akirejea Uturuki atakwenda kwenye kaburi la mwanaye na kumwambia aliyemuua hakuhukumiwa kifungo cha maisha.
and tell my son that he is jailed for life sentence without parole.
Waziri Mkuu Jacinda Ardern pia ameridhishwa na uamuzi wa mahakama.
Well, this has been a crime
Uhalifu kama huu haujawahi kutokea New Zealand na hukumu iliyotolewa haijawahi kutokea, lakini nimeridhika kuona mtuhumiwa hatokaa atoke nje tena.
to know that that person will never see the light of day.
Hukumu hii inamaliza moja ya kesi kubwa nchini New Zealand. Lakini tarehe 5 mwezi Machi mwaka 2019 itakuwa siku ya kukumbukwa katika historia ya New Zealand. Maumivu na majeraha yatasalia miongoni mwa familia kwa muda mrefu. Fatma Abdallah, BBC.
Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Kimbunga Laura kinapita kwa kasi Marekani katika jimbo la Louisiana ambapo kimekuwa kikiharibu majengo, kiking'oa miti na kuangusha nyaya za umeme. Takriban watu nusu milioni hawana umeme Louisiana na jimbo jirani la Texas. Bado kuna hofu ya kuwepo mafuriko kutokana na mvua ya mfululizo. Maelfu ya wakazi waliamrishwa kuondoka kwenye nyumba zao, ila baadhi walibaki. Watawala wapya wa jeshi la Mali wamesema aliyekuwa rais wa nchi hiyo Ibrahim Boubacar Keita ameachiwa huru. Alikamatwa Jumanne iliyopita na saa chache baadaye alijiuzulu nafasi yake ya uraisi. Mapinduzi ya jeshi yalienda sambamba na wengi kutoridhishwa kwa namna serikali ilivyoshughulikia uchumi na mgogoro wa wapiganaji wa jihadi. Majirani wa Mali na mashirika ya kimataifa ikiwemo Umoja wa Afrika na Umoja wa Ulaya yamekuwa yakisisitiza sana kuachiwa kwa Bwana Keita. Gavana mmoja wa Kenya na watoto wake wanne wamefikishwa mahakamani kwa madai ya ubadhirifu wa karibu dola za Kimarekani 700,000. Okoth Obado wa kaunti ya Migori magharibi mwa Kenya anatuhumiwa kwa kupokea pesa hizo kupitia akaunti za watoto kutoka kampuni zinazofanya biashara serikali ya kaunti hiyo. Inadaiwa kuwa pesa hizo zilitumika kwa ajili ya karo ya shule za watoto wao na gharama za matibabu Australia na Uingereza. Wote wamekana mashtaka hayo.
Maafisa 200 wa usalama kutoka serikali kuu ya Marekani wametumwa mjini Kenosha katika jimbo la Wisconsin kufuatia usiku wa tatu wa machafuko yaliyosababishwa na polisi kumpiga risasi mtu mweusi Jacob Blake siku ya Jumapili. Jumanne usiku watu wawili walipigwa risasi katika maandamano na kijana wa miaka 17 ameshtakiwa kwa mauaji hayo. Haya yanajiri huku baadhi ya mashindano ya michezo kote Marekani yakiahirishwa kufuatia kupigwa risasi kwa Bwana Blake. Mariam Omar anasimulia taarifa hii.
Baada ya jeshi la polisi kuzidiwa na maandamano ya kila siku, kundi la watu waliojihami kwa silaha limeibuka na mmoja wao alionekana kwenye kamera kabla ya vurugu kutokea Jumanne usiku. Ripoti zinaashiria kwamba jamaa huyu aliyehojiwa, aliyetambuliwa kama Kyle Rittenhouse mwenye umri wa miaka 17 tu, baadaye alitumia silaha yake. Video hii iliyopigwa kwa kutumia simu ya mkononi inaonyesha wakati mtu aliyofyatulia risasi waandamanaji na kisha baadaye tunamuona mtu akiwa amelala chini. Video nyingine pia inaonyesha tukio kama hilo tena, mwandamanaji amepigwa risasi. Watu wawili waliuawa na mwingine mmoja kujeruhiwa. Mtu mmoja ambaye alionekana kuwa na silaha alionekana akijisalimisha kwa polisi, na kijana mwenye umri wa miaka 17 sasa ameshtakiwa kwa mauaji haya. Yote haya yalitokana na hatua ya afisa wa polisi mzungu kumpiga risasi Jacob Blake. Maafisa wanasema afisa huyo Rusten Sheskey alifyatua risasi mara 7 mgongoni mwa bwana Blake baada ya kuitwa ili kuchunguza mzozo wa kinyumbani.
During the investigation following the initial incident, Mr.
Wakati wa uchunguzi kufuatia tukio la awali, Bwana Blake alikiri kwamba alikuwa na kisu na maafisa wa idara ya uchunguzi DCI walipata kisu kimefichwa katika upande wa dereva wa gari la Bwana Blake, lakini hawakupata silaha nyingine kwenye gari.
Blake admitted that he had a knife in his possession. And DCI agents at the Division of Criminal Investigation recovered a knife from the driver's side floorboard of Mr. Blake's vehicle. A search of the vehicle located no additional weapons.
Rais Trump kupitia Twitter yake aliahidi kuzima ghasia huko Kenosha, naye mpinzani wake wa chama cha Democrats Joe Biden alitoa wito wa utulivu kupitia ujumbe wa video.
Maandamano ya kupinga ukatili ni haki muhimu kabisa, lakini kuteketeza mali ya jamii sio maandamano, ni ghasia zisizo na maana.
Katika hatua ambayo haikutarajiwa, timu ya mpira wa kikapu kutokea eneo hilo Milwaukee Bucks ilitangaza kutocheza mchezo huo katika mashindano ya muondoano yanayoendelea hivi sasa kufuatia kupigwa risasi kwa Jacob Blake. Kuna uwezekano wa msimu mzima sasa uko hatarini kutokamilika. Na wakati huo huo, mamia ya maafisa wa usalama kutoka jeshi la taifa wamepelekwa Kenosha, huku maandamano yanayoendelea juu ya ukatili wa polisi na ubaguzi kwa misingi ya rangi yakitishia kuenea kote nchini. Mariam Omar, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na mimi ni Zuhura Yunus. Makahaba na tumbuizaji wa watu wazima ni baadhi ya walio hatarini zaidi katika janga la virusi vya korona, na wengi hawapati msaada wa serikali. Mhudumu kutoka Taiwan Li Yishan na mwingine kutoka Argentina anayetaka kutambulishwa tu kama Marcos wamekuwa wakizungumza na BBC kuhusu namna maisha yao yameathirika na COVID-19 na wanachofanya ili kuendelea kuishi. Esther Kahumbi anasimulia.
我们在贩卖的是温柔乡这样子的 东西，所 以你必须就 是把顾客当成你的 男朋友。
Tunalipwa kubembeleza mpaka unafika pepo ya duniani. Kwa hivyo tunawashughulikia wateja wetu kama ambavyo ni wapenzi wetu.
Katika maeneo ya burudani ya watu wazima nchini Taiwan, wahudumu wanawahudumia wanaume wanaotafuta ukaribu na faraja.
在里 龙KTV 里面 从事公 关的工作，然后目前有一个未 满2 岁的小孩，单 亲妈妈。
Mimi ni mama wa mtoto mmoja ambaye yuko chini ya umri wa miaka 2. Sina mume. Kiwango kikubwa cha pesa ambacho nimewahi kupata ni dola 2,400 ndani ya siku 15.
最 高纪 录数值里面我可以赚到7万块以上。
Licha ya mafanikio ya Taiwan katika kukabiliana na janga la korona, mhudumu katika kilabu jijini Taipei alikutwa na virusi tarehe 8 Aprili.
正式停业是4月9号。我们是有一定的需求才 从事这个行业，没有人希望他365 天里面250 天都是在 被磨大腿的。
Sekta nzima ilifungwa tarehe 9 Aprili. Tunaifanya hii kazi kwa sababu lazima tutafute kipato. Sio haki kwa serikali kuifunga sekta yetu.
拿八大行业来，
Yishan pia anauza vitamutamu mtandaoni ili kupata lishe ya mwanawe.
跟我之前的收入差太多。
Kipato kimepungua.
我一小时可以赚600块的话，我这样一整晚，
Nilikuwa napata dola 20 ndani ya saa moja, lakini sasa inanichukua usiku kucha.
我已经在自己做换房子减 租的动作，保姆那边的 支出我也先 切断了，开始寻找一些政府 有没有一些政策可以帮助 到我们。
Natafuta kuhamia chumba kidogo ili nipunguze gharama ya kodi. Siwezi tena kugharamia msaidizi wa nyumbani. Natafuta msaada wa serikali. Mamlaka zimesema zinataka hati zaidi ili kufanikisha ombi langu.
刚区 公所打电话来说，你还需要补
Lakini mwajiri wangu amekataa kunipa hati zangu. Anasema wateja wamehamia kwenye baa na ananitafutia kazi huko. Lakini si hili ni pengo kubwa ambalo litasababisha kusambaa kwa virusi vya korona?
Japo ukahaba wa kupangwa ni hatia, mtu binafsi akifanya ukahaba sio hatia Argentina.
La primera vez que me metí en el trabajo sexual
Nilianza kazi hii nikiwa na miaka 18. Mimi ni mmoja wa walio maarufu zaidi hapa Cordoba.
en Córdoba.
Janga limeathiri pakubwa kipato chake. Anasema amelazimika kuvunja masharti yaliyowekwa kudhibiti kuenea kwa virusi.
Y sin embargo, o sea, bueno, antes de la cuarentena yo me daba
Kabla ya masharti kutangazwa, nilikuwa na uwezo wa kununua vitu vya anasa, kununua chakula chochote ninachopenda, lakini sasa nategemea chakula cha msaada.
Maelfu wameambukizwa Argentina, lakini marufuku ya kutoka nje imeondolewa. Marcos anaendelea kuwahudumia wateja wake. Maambukizi nchini Taiwan bado yako chini. Maeneo ya burudani ya watu wazima yamefunguliwa, lakini Lee Yishan hajarudi kazini. Ameigeuza nyumba yake kuwa duka. Esther Kahumbi, BBC.
Watu wengi bado wanafanya kazi wakiwa nyumbani na baadhi ya makampuni sasa yamefanya hatua hii kuwa ya kudumu. Lakini hii itakuwa na athari gani kwa majengo yenye ofisi? BBC inaangazia hali itakavyokuwa jijini New York baada ya corona. Beryl Wambani anasimulia.
Hudson Yards ni moja ya majengo ya kisasa jijini New York. Lakini janga la corona lilisababisha ofisi zake kukosa wateja, kwani watu walianza kufanya kazi wakiwa nyumbani. Philip Weiser anaamini vifaa vya hali ya juu vya ujenzi vitawarudisha watu kazini.
Nembo la jengo linakukaribisha ndani na kisha kuna kamera ya mionzi ambayo inapima joto la mwili. Na kisha kuna hii teknolojia ya Morphowave ambayo inakuruhusu kuingia ndani na kuita lifti ili uende unakokwenda moja kwa moja.
Kwa hiyo wakati watu watarejea ofisini hawatalazimika kugusa chochote.
Ni swala la kiafya zaidi kuliko la biashara ya nyumba. Tumefanya kila tuwezalo kuwafanya wawe sawa na wateja wameanza kurejea. Kwa hivyo tumepokea kodi kutoka kwa wapangaji wetu wote.
Hata hivyo, licha ya wapangaji kulipa kodi, Rinset na makala wengine wa kukodi nyumba wanawasihi waajiri jijini New York kuwaruhusu wafanyikazi kurejea ofisini. Lakini kwingine, biashara ambazo hutegemea wafanyikazi wa ofisini zinajitahidi kuendelea kufanya biashara. Mfano ni duka hili linalouza bidhaa za tumbaku. Meneja Ashraf Lakhani anasema biashara imepungua kwa zaidi ya asilimia 75 kwa sababu watu wanafanya kazi wakiwa nyumbani.
Ofisi zimekuwa tupu siku hizi na hali hii imetuathiri sana kibiashara. Hatupati wateja kwa sababu watu hawaji mjini na afisini.
Mgahawa unaouza vyakula vya asili ya Thailand ulioko karibu na hapo pia inakumbwa na hali ile ile.
Wakati wa chakula cha mchana kwa kawaida huwa kumejaa. Karibu asilimia 80 tunaowategemea ni watu hawa na asilimia 20 ni watalii au wakazi. Tumepoteza karibu asilimia 75 ya biashara.
Kote eneo la Manhattan taswira ni hiyo hiyo. Jiji la New York lina mkusanyiko mkubwa zaidi wa ofisi kote ulimwenguni. Na kama ofisi zitabaki bila watu, basi uchumi wa ndani wa eneo hili la Marekani utadorora. Beryl Wambani, BBC.
Na ndio mwisho wa Dira ya Dunia. Mimi ni Zuhura Yunus, mlale unono.